Naam, karibu tena mtazamaji katika mahojiano yetu ambayo tunazungumzia watoto walio na ulemavu, ambapo mtazamaji ukijua kwamba kila mzazi ana ndoto ya kujifungua mtoto mwenye afya na baada ya miezi 9 ya ujauzito, na hii ni hasa kwa sababu ya ubaguzi na unyanyapaa ambapo jamii wanatekeleza ama wanaonyesha wale wazazi. Na mtazamaji, wakati Elizabeth alipojifungua watoto wake hakujua kwamba safari ya kujitolea kwake katika malezi ya kila siku kwa watoto wake imeanza. Elizabeth Wahome ni mama watoto wawili ambao mmoja wake anauguza cerebral palsy, yaani kupooza kwa ubongo, naye mwingine anauguza Down syndrome. Safari hii kwake Elizabeth sio rahisi, majukumu yote kwa mara nyingi yanamzidia yeye. Hebu tuitazame hiyo taarifa.
Hadassah ako she's ata turn 4 years in February 2nd, na amekuwa anaishi na Down syndrome. Down syndrome ni condition ambaye imemfanya asi overcome milestones zake kama watoto wengine wa kawaida. Na sipendangi sana kusema ya kawaida because hata yeye ni mtoto wa kawaida, lakini imekuwa hiyo condition imekuwa amekuwa na delayed, vitu zake zote zimedelay, kama kutembea, alitembea na 2 years na wengine watoto wanatembea like 6 months and 9 months. Alafu pia kuongea, hajapata kuongea. Saizi ndiye ameanza kusema "Mom, come, no." Pia amekuwa na challenges mingi sana akigrow mpaka hapo amefikisha, because amekuwa immunity yake inakuanga kila wakati iko chini sana. Lazima ikae ikiboostiwa. Saa zingine tunaenda hospitali anawekwa kwa supplements, kama saizi amewekwa kwa vitamin C for the next 3 months. Alafu amekuwa akishikwa tu na hizo mahoma mahoma, akienda kwa watoto wengine kama mmoja ako na homa, yeye ndiye inamshika zaidi. There are times that I felt like running away, locking them in a house and leaving and never coming back. Maisha yangu imekuwa ni kama ni mimi mlemavu, and many of the times I feel like I have become a victim of their conditions because siishi maisha yangu tena, ninaishi maisha ya watu watatu. Like ni watu wenye hawatakuambia kitu ya maana, hata ukiwauliza kitu hakuna kitu anakuambia ina make sense. Hata ukiacha, tuseme umeacha kama kikombe hapa, it is either uikute hapo ama ukute imevunjwa. So lazima uwafikirie wamekasirika kwa nini. Ndio wamekuja wamekasirika, ni kwa nini wamekasirika? Lazima ufikirie.
Na mtazamaji, umeweza kuyasikia hayo kutoka kwa Elizabeth Wanjohi ambaye ana watoto wawili ambao wana ulemavu, wanaishi na ulemavu. Lakini kwa sasa siko peke yangu, bali nina mwanasaikolojia ambaye anafahamika kama Jane Ngati, ili tuweze kujua mawili matatu kuhusiana na wale watoto ambao wanaishi na ulemavu. Na mpi Jane, karibu katika Dira ya Hope TV na ujisikie huko nyumbani. Na kwanza kabisa tuna wale wazazi wengi katika utafiti wa Kenya tunaona wazazi wengi wanaishi na watoto ambao wana ulemavu, na wengi unapata ni wale ambao wanaishi kivyao, waume wao waliwatenga. Lakini sasa unapata wengi hiyo kazi inawalemea, pengine unapata wanaficha wale watoto wao. Kisa na maana ni kipi?
Asante sana. Kwanza natoa shukurani kwa kunialika hapa ndipo tujadiliane haya mambo na tuelewane na watu waweze kuelewa zaidi. Ni kweli kila jamii kukiwa na mtoto mwenye ako na ulemavu kunakuwa na shida. Shida ya kwanza ni kutoelewa ni nini mtoto amepata. Yaani hii shida imetokana na nini? Na kuna wale wanaanza kufikiria labda kuna mambo Ya kiutamaduni yenye haijatimizwa, na hiyo ndio imeleta hii shida, na wanaanza kwenda njia baribari. Sasa hilo ni shida kwa sababu mwenye huyo mtoto, tuseme wazazi ama kila mtu kwa hiyo jamii, hata kuwe kuna watoto wengine na hawana hiyo shida yoyote, wanakuwa na wasiwasi fanya nini. Na tena kuna ile hata stress inatokana na hiyo mambo ya kuwa na mtoto mwenye hajiwezi. Kusema kweli, mtoto anashindwa, wengine wanashindwa kusoma, wale wako na cerebral palsy sana sana wanaachwa nyuma hata ya masomo na hata mambo ingine yale tunatarajia mtoto atapitia, kutembea vizuri, kuongea vizuri, mambo kama hayo mtoto hawezi fanya.
Naam.
Hata saa ingine mtoto anashindwa hata kucheza na kushikana na watoto wengine.
Naam.
Sasa mzazi anaona hiyo ni shida, wengine wanaona hata ni aibu, kuna wale hata wanafisha watoto, hawataki waonekane, juu hataki watu kuuliza, unajua watu lazima waulize maswali, ni nini, mtoto ako na shida gani? Na wao wenyewe wanashindwa hata kuelezea ni nini ilitokea kwa huyo mtoto.
Na pengine utueleze kuna zile changamoto baadhi ya wazazi ukiwasikiza, kila mzazi, kila mama, sana sana wale kina mama wote wana changamoto zinazohusiana na kuwalea. Changamoto hizo zinaweza kuwa kama gani?
Yes, sana sana kwa mama. Unajua mama ndiye amebeba mtoto, ndiye amebeba mimba miezi 9 kama tu kawaida.
Naam. Naam.
Na alikuwa na nia atapata mtoto atakuwa vizuri kama vile watoto wengine. Hata ikiwa ni mtoto tu wa kwanza, anatarajia juu ashaona watoto wengine vile wanakuwa. Kwa hivyo anakuwa na changamoto ya kwanza ni kushindwa sasa niende wapi, nifanye nini? Na mama ndiye anakuwa na ile mzigo zaidi juu yeye ndiye anakuwa na huyo mtoto. Na mama saa ingine hata anashindwa kufanya kazi zingine, kuhusiana hata na watu wengine. Unajua kina mama wanapenda kuhusiana, kutembea na watoto, mahali wamealikwa, tuseme kama hata birthday party hivi, anashindwa.
Naam.
Juu hata yeye hajielewi na haelewi ni nini kinaendelea. Kwa hivyo mama hata wakati wa kulisha mtoto, mtoto saa ingine anakuwa na shida hata ya kukula. No feeding inakuwa ni shida. Na hiyo tena inaingia kwa stress ya mama.
Naam.
Lakini sana sana ile stress inatokana na hajui kama huyu mtoto kuna siku atapata nafuu, atakuwa kama watoto wengine. Hiyo pia inaweka ile tunaita anxiety kwa Kiingereza. Na mama kila wakati, kila siku anaamka akitarajia labda mambo yatabadilika na huyu mtoto atakaa kama watoto wengine.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba wazazi wengi wanao watoto wale wako na ulemavu wana ile possibility ya kuwa na msongo wa mawazo, yani depression.
Anaweza hata patwa na depression. Mtoto mwenyewe pia anaweza patwa na depression.
Naam.
Juu mtoto kama vile anakuwa anatazama na labda anashika mama ako na kazi gumu. Kwa hivyo mama kwanza ndiye anapata ile stress, na saa ingine ikiendelea hivyo inakuwa hata depression, na sana sana pia kuna anxiety, hajui mwelekeo ni wapi.
Naam. Sasa tuelekee katika jamii. Sana sana jamii inawachukuliaje hao watoto wote walio na ulemavu? Pengine mahali pengine umetangamana na watu, mimi mwenyewe nimetangamana na watu, kuna kile kitu ambacho jamii inachukulia watoto walio na ulemavu. Naam.
Ndio, ni kweli. Jamii kwanza, hakuna jamii yenye inataka kuwa na shida.
Naam.
Na mtoto akiwa mlemavu, iwe ni kuongea, ni kutembea ama kusoma, jamii inakuwa affected. Tuseme jamii inaumia yote.
Naam.
Na pia wao wanakuwa na shida, wanakuwa na ile tunaita kutenga mtoto.
Naam.
Hata wanaanza kutenganisha mtoto na wengine.
Naam.
Na hata si kwa jamii tu, inaweza hata fikia wale majirani. Na majirani wanaona si vizuri mtoto wao akichanganywa na huyu mwenye ako na ule ulemavu.
Ulemavu. Naam.
Ndio.
Wanaona pia hawataki mtoto wao awe pamoja na huyu. Kwa hivyo inakuwa ni shida juu haieleweki. Huu ulemavu haueleweki hasa, na hiyo pia inaleta shida. Kwa hivyo jamii lazima sasa wajipange.
Naam.
Kuna wale wa sasa wanafanya kama ni timetable. Leo wewe ndio unakaa na mtoto, wewe kesho wewe ndio utampeleka hospitali leo, juu watoto kama hao wenye wako na ulemavu sana sana pia wanakuwa na magonjwa tofauti.
Naam. Naam.
Lazima waone daktari muda kwa muda. So hiyo sasa pia inakuwa ni shida, ni changamoto kubwa kwa jamii. Jamii yote inakuwa affected. Sasa huwa tunasema kwa familia, kwa wenye saikolojia wanasema kwa jamii, mmoja wao akiwa na shida, hiyo shida si ya mtoto tu, si ya mzazi tu, inashika kila mtu, hata baba.
Kila mmoja.
Ikiwa kuna baba, kuna watoto wengine, kuna wale shangazi ama wengine wenye wako kwa hiyo jamii, wote wanakuwa affected. Kwa hivyo family inakaa ni kama unit, ni kama system. Kwa Kiingereza tunasema ni kama system. Kwa hivyo mmoja wao akiwa na shida, kama yule mtoto mlemavu, hiyo shida ina affect system yote.
Naam.
Tuseme hiyo engine inashindwa kuzunguka juu kuna sehemu moja yenye haiko sawa.
Naam.
Kwa hivyo jamii yote inachukua kama huo ni mzigo wao, na wote wanakuwa affected vile tu mzazi yuko.
Naam. Naam, tukiangalia katika familia nyingi, changamoto kubwa zaidi ni gharama ya kuwalea ikifika kumeza tembe ama pia kuona daktari ama pia kuenda katika zile shughuli kama za therapy. Ni usaidizi upi ambao wazazi, walezi wanaweza pata ili kupunguza hiyo gharama?
Yes, gharama ni kweli iko juu yule mtoto akiwa na ugonjwa mwingine bali na ule ulemavu, lazima apelekwe kwa daktari, lazima apewe dawa.
Naam.
Na sasa huyo juu ni mtoto, familia inatakikana wao wenyewe kwanza wajipange kabla wapate usaidizi kutoka kwingine.
Naam.
Lazima wao wenyewe wajipange. Ikiwa ni hiyo wanaweza kugharamia, ikiwa ako na uwezo wa kununua hizo madawa, wao wenyewe wajipange na waone huyo mtoto ametimiza vile daktari amesema.
Wajipange.
Ikiwa ni kumeza tembe, mtoto apatiwe ile tembe ameze, na tena kuelezea mtoto sababu anakunywa dawa.
Naam.
Juu kama mtoto anakuwa, saa ingine anasema nimekunywa hii dawa tangu nilipokuwa mdogo, mbona nakunywa dawa? Watoto wengine hawatumii dawa. Kwa hivyo ni vizuri kuelezea mtoto kwa nini anakunywa dawa na kumpenda. Ni vizuri sana na ni kitu cha maana kupenda yule mtoto na kumwonyesha yeye hajatengwa sana sana na jamii.
Naam. Naam. Naam.
Yes.
Kwa sasa tukiangalia nchi Kenya, nchi yetu ya Kenya, Kenya ina msimamo upi ili kama imeweza kuwa na mikakati ya kutosha ili kuhakikisha kwamba au wanafunzi wote wanaweza kupokea masomo kama wenzao ama wale watoto wengine wasio na ulemavu? Ina mikakati ipi?
Hilo ni swali nzuri sana na la maana.
Naam. Naam.
Mimi naweza sema kama Mkenya, Kenya imejaribu.
Naam.
Kwa kazi yangu huwa najaribu hata ku find out, niseme hivyo kwa Kiingereza, kutafuta ni vipi serikali yetu inasaidia wale watoto wako na ulemavu.
Naam. Naam.
Naweza kusema hapa live, serikali imefanya kitu cha maana sana. Juu hata kwa shule kuna ile department ya watoto wenye wako na ulemavu, sana sana kwa primary school, na serikali kwa shule za serikali kuna ile hiyo department imetengwa kusomesha wale watoto, kuwafundisha.
Ulemavu, naam. Yeah. Naam.
Walimu pia wako na wale wamesoma na wamekuwa hired kwa ile special education na wanasaidia wale watoto. Lakini hiyo si kumaanisha ati kazi imeisha.
Serikali inaweza endelea hivyo na tufanye bidii pamoja, wazazi na serikali. Juu wazazi nao lazima wafanye jukumu lao.
Naam.
Wafanye ile jukumu la kupeleka mtoto kwa shule, ile special education atapewa na walimu, special attention atapewa na walimu. Kwa hivyo ni kushikana. Hapa ni walimu, wazazi na serikali.
Naam. Kwa hivyo wamaanishe kila mmoja wetu ana majukumu, iwe jamii, iwe serikali, ila kila mmoja wetu ambaye anahusika na mtoto yeyote aliye na ulemavu.
Ni kweli.
Naam.
Na niseme hata majirani.
Majirani.
Ukiona mtoto akuna ile shida, hata nikiwa jirani, ni vizuri kuweka ile tunasema concern. Uwe hata wewe, ikiwa kuna mahali unaweza lete usaidizi, pia lete usaidizi.
Naam.
Ni vizuri kushikana na kusupport jamii zenye ziko na watoto wako na ulemavu.
Naam.
Juu hii shida ni ya kila, hata tunasema mtoto, mtoto si wa hiyo jamii peke yake. Mtoto ni mtoto wa watu wote. Juu akikua anasaidia watu wote. Kama sasa tuko hapa, tulisaidiwa, sasa tunasaidia tunasaidia nchi yetu, tunasaidia wengi hata kuelewa hawa mambo.
Naam. Tunasaidia, naam. Naam.
Juu tulilelewa, na sasa tukilelewa, tukipata zile skills, tunaachiliwa, twende tukajenge nchi.
Naam. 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 Kabla tujatilia kikomo mazungumzo yetu, naomba tuangalie kidogo chimbuko la kitamaduni.
Yes.
Kuna utafiti nilikuwa nimetazama, utafiti wa shirika kuu la msaada inaonyesha kwamba asilimia 45, yani 45% ya wanawake wengi wanazungumzia lile swala la jamii ama zile mila za kitamaduni mahali kokote wanakotoka, wanashinikizwa kuwaua watoto wao. Kisa na maana ni gani? Kwa nini mila na desturi za jamii tofauti ni tofauti? Wengine wanaambiwa wakubali, wengine wanaambiwa waue. Naam.
Na hapo ni muhimu sana kuelewa.
Naam.
Utamaduni unachangia sana pakubwa. Sana sana tukileta mambo ya ulemavu.
Naam.
Kuna wale wanaamini kwa utamaduni wao ya kwamba mtoto akizaliwa na ulemavu, huyo mtoto inafaa auawe ama atenganishwe ama wamtese kiasi ndipo hata hataishi vizuri.
Naam. Cha kufa. Naam.
Sasa hiyo ni belief ya utamaduni yenye haifai.
Naam.
Juu binadamu ni binadamu, na yale mambo ya ulemavu inakuwa complicated sana.
Naam.
Saa ingine hata si rahisi kuelewa ni nini kikatokea ndipo mtoto akazaliwa hivi. Mambo ingine inaweza kuwa hata ni genetic, hata ni mambo ya genes. Na hiyo si mama, si makosa ya mama wala si makosa ya baba.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri watu wakielewa ulemavu hauna, si mtu amejiletea mwenyewe, na hakuna mtu angependa mtoto awe mlemavu.
Naam. Naam.
Hasa hata akikuwa hivyo angaliwe vizuri. Ni vizuri kuangalia hapo na tusiue mtu.
Tusiue mtoto yeyote.
Juu binadamu ni Mungu amewaumba, na Mungu ndiye analeta ile sustenance.
Baraka kutoka kwa Mungu.
Ndiye anajua huyu atakuwa nini. Kuna wengine hata wanazaliwa na hiyo ulemavu, hata wakusoma, lakini kwa kuongea ni wazuri sana. Na ndipo hata serikali ikaweka hiyo department ya watoto wenye wako special na wenye hawawezi soma the same pace na wale watoto wa kawaida.
Naam. Naam.
Yes.
Naomba kidogo nisome jumbe mbili au tatu kutoka nambari yetu ya kuwasiliana 22232. Kuna mmoja hapa anaitwa Mark Musasia. Anasema changamoto kubwa ni kwamba anasema kwamba wale watoto ni maumbile, ila jamii wanachukulia yakiwa ni laana kwa hiyo familia. Kwa hivyo hata wakati nilipokuwa na mhoji yule mwanadada anaitwa Elizabeth, alikuwa anasema kwamba jamii, jamaa yake kwamba inaona kama pengine kuna kosa aliwahi fanya hapo mbeleni ndiposa akajalia watoto walio na ulemavu. Kisa na maana ninapata kwamba wengi tamaduni, kuna kitu ambacho hakieleweki.
Na ni vizuri watu wakielewa, kama sasa tunaongea, najua naamini kuna mtu atashika kitu.
Naam.
Na ukipata Mahojiano kama haya yenye umepata nafasi ya kuelewa, ni vizuri kuelezea huyo mwingine.
Naam.
Juu mambo ingine tunafanya juu hatuelewi. Hata kwa utamaduni kuna mambo mengi sana juu watu wanafanya hawaelewi, lakini juu hawaelewi wanachukua hayo mambo ni kama laana, lakini si laana na si tabuu.
Laana.
Tunatakikana tutoke kwa haya mambo na tuanze kuona binadamu ni binadamu.
Naam. Naam.
Kwanza ni binadamu, awe na ulemavu au la, ni binadamu na Mungu ndiye amewaumba, na ni vizuri hata kwa utamaduni.
Naam.
Hayo ndio mambo tunataka tuashirie bali na tusonge na yalo mambo, itatusaidia.
Naam.
Juu hata tukiua huyo mtoto faida ni gani? Na kuna uwezekano mzazi anaweza ua mtoto juu ya utamaduni akifikiria ni laani, alafu anapata mwingine na mwingine, juu kuna uwezekano ikiwa ile mambo iko kwa genes ama kwa genetic material ama chromosomes vile wa sayansi inatuambia, sasa hiyo itakuwa hakuna faida. Kwa hivyo tutunze mtoto vile tumepewa.
Hakuna.
Mtoto ni zawadi, vile tumepewa tumutunze na tumulee vizuri vyema, na tuseme hii ni kazi, ni kitendo ya Mungu.
Zawadi. Naam. Naam.
Mungu mwenyewe ataelewa.
Naam, sasa kabla hatujatilia kikomo mazungumzo yetu, naomba uiangalie ile kamera kwamba uzungumze na jamii. Ujumbe wako kwa jamii ni upi?
Jamii ya Kenya, Wakenya mwenzangu na jamii wa kutoka kwingine, juu tuko international, mimi nataka kusema ukipata mtoto, mtoto kwanza umuone kama ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ukipata mtoto awe mzima, awe ni mlemavu, tunza mtoto wako, mpende, muonyeshe upendo, mpeleke shule, usimufishe na wala usipate aibu. Peleka mtoto shule, tembea na yeye, mpeleke mahali mnaenda kanisa ama worship place, na uende naye ukialikwa harusi na birthday party. Peleka mtoto wako pia, mpangie birthday party, msherehekee juu ni mtoto na mtoto ni zawadi, na tupendane jamii pamoja, tutaweza na Kenya itaendelea, itasonga mbele.
Na huyo hapo amekuwa ni Jane Ngatia, mwanasaikolojia ambaye tumekuwa tukizungumzia mawili matatu kuhusiana na wale watoto nyumbani walio na ulemavu. Natumai kwamba mzazi yote kule nje ameweza kujua mawili matatu jinsi ya kuishi na wale watoto.